Tunatakiwa tumtukuze sana Mungu, kwamba umpende jirani yako. Mmesikia kwamba imenenwa umpende jirani yako na umchukie adui yako. Yesu akasema kwenye mstari wa 44, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi. Wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Yesu alisema hivi? Yesu alisema haya ili tunapoishi katika hili, Mungu ajidhihirishe kwamba yuko pamoja na sisi. Mmesikia kwamba wapendeni jirani zenu na kuwachukia maadui zenu. Lakini Yesu anasema, lakini mimi ninawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi. Bwana Yesu asifiwe. Maana nimekwambia sifa ni moyo wa msamaha unaodhihirika wakati wa vita, wakati wa mauzi, wakati wa kudharauliwa. Sifa ya msamaha inasimama na inatenda kazi kwa wachache, lakini katikati ya wachache mimi na wewe tuwemo kwenye hiyo idadi kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu nguvu ya sifa inaweza ikaushangaza ulimwengu kwa sekunde moja. Unanielewa? Lakini nguvu ya nini? Ya sifa inaweza ikaushangaza ulimwengu kwa sekunde moja. Nguvu ya sifa inayotokana na msamaha. Maana unapofanya hivi umempa nafasi Mungu. Umempa nafasi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna kipindi nilikuwa sijajua siri hii. Mtu akaniuzi. Bwana Yesu asifiwe. Tena kumbuka nilikuwa madhabahuni hapa. Alivyoniuzi, nikaona huyu mtu jinsi alivyoniuzi hivi, sina namna ya nyingine zaidi ya kutengeneza mazingira ya kushinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Nilikosea nikamfanyia hivi, naomba unisamehe. Unanielewa? Yaani hanielewi, namuelekeza habari ya Mungu, hanielewi. Unanielewa? Nikamwambia hivi, naomba unisamehe. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya sifa ni ya ajabu sana. Nguvu ya sifa ni ya ajabu sana. Wakati namwambia hivyo, yeye akaona kwa ufahamu wake yuko vizuri mno. Kumbe nimempalia makaa ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Nimempalia makaa ya moto. Tulikaa siku moja, kesho yake akaanza kupiga mayowe. Ui, napitia magumu, nateseka. Bwana Yesu asifiwe. Nahangaika. Unanielewa mwana Mungu? Nikajiuliza, huyo mtu aliyekuwa anang'ang'ana, yaani tulichokuwa tunabishana ni kwamba habari ya kazi ya Mungu na kazi ya mikono ya mwanadamu, unanielewa? Yaani ana force kwa ajili ya akili zake anazoona yeye kwamba fanya hiki, na anang'ang'ana niombee kibali sasa hivi mimi niende kwenye majukumu yangu ya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nilivyoona huyu hanielewi, nikamwambia naomba unisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana alienda kwenye majukumu yake. Kesho yake tu ameenda kwenye majukumu yake ndo akaanza kupiga mayowe hayo. Ndo nikaanza kujiuliza kwa nini? Jibu nililokuja kujibiwa, nikaambiwa huyu anashindana na nguvu ya msamaha.
Bwana Yesu asifiwe. Iko hivi, unaposikiaga mimi nasema tuombe kibali kwanza kwa kila jambo, sio kwamba nasema semaga tu. Huwa nasema tuombe kibali kwa sababu najua siri inayotokana na nguvu ya msamaha. Wengi sasa kwenye habari ya kuomba msamaha imekuwa ni changamoto. Mchungaji, mbona haniombei kibali? Wengine anawaombea. Mungu ananiambia huyu hata kama ungemwombea kibali bado hajaliishi neno langu. Yule mtu aliona anachelewa kutajirika. Niombe kibali, si ni kibali tu, naenda kazini. Nilivyoona hanielewi, nikamwambia wewe, naomba unisamehe. Nikafanya hivi mikono. Kumbe nimepalia makaa ya moto tayari. Kuja kufuatilia katika hali ya kuomba, nalalamika mimi huku nimeweka nani yangu imeharibika, biashara mradi wangu ni hiki nimeweka kimeenda hivi, hiki haki, kila kitu hakieleweki, mtumishi niombe. Watumishi tuna kazi. Mungu atuhurumie na atusamehe, atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukampa mtu maelekezo ya kiroho alafu asikuelewe. Akikwama anakuambia mtumishi, unasikia? Funga na kuomba kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hatari ilipoendelea kwa sababu ya ukaidi, hatari ikaendelea. Ilibidi tu nibebe mzigo wa kuomba. Ndipo Mungu akaniambia, usipende sana kuambia mtu hata kama amekuuzi ukamkusanyia na mikono hivi, kwa sababu wewe umesimama kwenye agano la ukuhani. Unapofanya hivyo, ina maana umenawa kabisa. Lolote linaweza likampata mtu huyu ambaye ameenda kinyume cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tangu siku hiyo, hata kama kuna jambo linaendelea kufanya mikono hivi, kwangu ikawa ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Nikabaki kuelekeza mtu aishi kwenye moyo wa msamaha katika hali ya kudhamiria. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana asilimia kubwa unaweza ukaishi maisha haya ya msamaha, jambo lolote liking'ang'ana kuinuka kinyume chako na wewe una moyo wa msamaha, lile jambo linamezwa na Mungu, analibeba yeye. Alafu anaangalia, mwanangu ameumizwa, ametukanwa, amezalauliwa, alafu ndiye anayesema nisamehe. Yeye anayehukumu kwa haki anakuja kuisimamia ile haki. Ulionekana kama huna nguvu, ulionekana dhaifu, ulionekana mnyonge. Baada ya muda mdogo tu, yani kitambo kidogo, mtu yule akarudi, unanielewa? Anamtukuza Mungu wako. Unanielewa? Ina maana tayari wewe huonekani tena kwamba ni dhaifu, unaonekana una nguvu kuliko yeye kwa jina la Yesu Kristo. Umeona hiyo hatua? Umeona siri iliyojificha hapo? Kwa hiyo unaweza ukadharauliwa kitambo kidogo, lakini baada ya muda hao wanaokudharau watakuja wakinyenyekea kwako. Ina maana kati ya wao na wewe nani mkuu? Bwana Yesu asifiwe. Leo hii unatukanwa na mtu, naambiwa he, dagaa tu, dagaa tu kila siku dagaa. Wewe ukinunua nyama wana dagaa tu kila siku. Dagaa, dagaa tu. Mboga gani ile ya mlenda ile ya nani? Kuna majani fulani hivi mapana mapana hivi wanapenda nayaonaga tu na hiyo. Msusa tu, msusa tu. Umebeba nyama mwenzako anakuambia msusa tu kila siku msusa tu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana unadharauliwa, unadhihakiwa kwa sababu aidha ya maendeleo fulani. Yeye ana maendeleo fulani, wewe uko chini. Unanielewa? Baada ya muda wewe unayedharauliwa kwamba ni msusa kila mara, baada ya muda unashangaa aliyekuwa na kudharau anakuja na kuambia, mpendwa, ndugu, rafiki, nani, jirani, nani, naomba unisaidie hata 3,000.
Unanielewa? Aliyekuwa anakudhihaki, unanielewa? Kati ya wewe na huyo sasa, nani mkubwa? Eh? Ah, kumbe Mungu yupo kweli. Hatukutegemea kama unaweza ukafikia maisha kama haya. Unanielewa? Ndio uelewe kwamba wale watu wameanza kuja kumtukuza Mungu wako. Hatukutegemea kama kweli huyu mtu anaweza akaheshimika hivi, hatukutegemea. Kuna watu waliokuwa na kudhihaki. Ina maana kinachotenda kazi hapo, kuna nguvu inaitwa moyo wa msamaha wakati wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Check, vipi ukisikia mtu anakuambia dagaa tu, mchicha tu, kila siku msusa tu, alafu anakuambia hivyo, unaenda unapigana naye? Sinafaa. Usipoenda kupigana naye, tayari pale inayotenda kazi ni moyo wa msamaha. Umesamehe, ila umeuziwa, umezalauliwa, ukasamehe. Unanielewa? Kwa hiyo kumbe maisha ya msamaha katika kila hatua, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye maisha yako ya kawaida, maisha ya msamaha yanatakiwa sana. Yanatakiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilijifunza tangu siku hiyo kwamba kumbe maisha ya msamaha ni silaha ya vita. Ukiyaisha hayo maisha, unapiganiwa na Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yasingelikuwa hayo maisha ya kwamba mimi niyaisha hayo maisha, unanielewa? Wakati mwingine nisingelifikia hatua hata kama hii niliyonayo. Kuna watu waliowahi kuniuzi mimi kiasi kwamba haiwezekani kutatua kwa hali ya kawaida, hizi utatue kwa ngumi au kwa matukano, lakini hutasikia. Kimya. Kazi yangu ni kumwambia Mungu, hii ikiwa ni furaha yako na iendelee, lakini ikiwa sio furaha yako, wewe umesema nisamehe, nimesamehe. Baada ya muda unashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nakumbuka ilikuwa ni usiku kwenye saa 9 hivyo, kwenye saa 9, kila ya saa 9. Haijapita, yani inaweza ikawa ni miezi kadhaa, si ni mwaka jana, mwaka huu, sikumbuki vizuri. Lakini niliwaagiza watumishi hao. Kwenye saa 9 hivyo nikasikia simu inaita namba ngeni. Unanielewa? Namba ngeni, unanielewa? Inaita ile simu. Nilivyopokea, unanielewa? Nikasikia sauti ya mtu ambaye anatoa ushuhuda hapa kwamba ni mnene aliwahi kunitukana. Halo baba. Nikasema leo hii imetokea wapi? Yaani nikasema, nikawaza nikate hii simu nilale au, lakini moyo ukasema hapana, sikiliza mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya msamaha hayo, lakini unanielewa? Maisha ya nini? Maisha ya nini? Bila maisha ya msamaha kuna vitu vingine huwezi ukavifanya. Baba, hapa sasa tuna mgonjwa, tumeomba tangu mapema, sasa hivi imefika saa 9, hali ya mgonjwa inazidi kuwa mbaya. Nimepigia watumishi wengine wameomba hamna. Sasa nikakumbuka kwamba nina namba yako, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua maisha ya msamaha ukiyaishi unaonekana kama lijinga jinga fulani hivi, lakini kumbe ndo una ufahamu mkubwa katika Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Maisha ya msamaha Mungu wakati anafundisha ni maisha ambayo yanatakiwa uwe na moyo sana wa utulivu. Kasema huyu na nasema ana mgonjwa, wameomba, umechoka. Tofautisha mtu anayekutukana pembeni na anayekutukana live hivi mnaonana. Unaelewa? Yaani nikaanza kuhisi uzito ndani, lakini nikasikia tena nguvu ya msamaha inaongezeka. Nikamwambia anaumwa nini? Amechanganyikiwa. Anatusumbua hapa, yani mpaka tumechoka, yani inabidi sasa ikiwezekana tumwachie tu akimbie, maana anataka kukimbia. Nikamwambia tulieni.
Mwekee simu kwenye kifua. Nikaomba huo muda. Nikamwambia baada ya muda nitatuma watumishi watakuja hapo. Nilivyomwombea yule mgonjwa, hali iliyokuwa inamsumbua ikanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa lakini? Wakapumzika. Kufika kwenye saa 11 kanipigia simu tena. Tunaona tena kameanza kale ka dalili, ameanza tena kale ka hali. Nikawapigia simu watumishi wa Mungu. Maana siku hiyo sikuwa na muda mwingi wa kupumzika. Hebu nendeni kwenye familia fulani. Kwanza ndio walikuwa nawapa maelekezo, wakawa wanauliza, unasemaje mtumishi? Kuna mgonjwa hapo. Yule mgonjwa aliletwa hapa. Nikamwambia huyu muombeeni rehema. Changamoto zake naziona hizi hapa. Kaombewa rehema. Kuja kukaa na mume wake ni mtumishi, alishakimbia utumishi. Kwa Mungu akaamua kupiga kwa ghadhabu ya uharibifu. Kamwambia wewe tubu, rejea kwenye msingi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama aliondoka hapa akiwa salama kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Unanielewa lakini? Je, ukiwa kwamba huna moyo wa msamaha, unasikia sauti yake tunasikiliza na kuelezea mambo yake, alafu unamwambia hey, koma. Tunaishia hapo. Lakini ukiwa na moyo wa msamaha, ukafanya jema, unanielewa? Yeye yule imekuwa ni shule kwake unayemsamehe. Unanielewa? Imekuwa ni nini? Ni shule. Hiyo shule itamfanya mtu yule arejee. Itamfanya mtu yule atubu. Itamfanya mtu yule akae anajuta. Yeye anakaa na mzigo huku ndani. Leo hii watu wengi tulishabeba mizigo ya maadui. Unaubeba mzigo wa mtu lilikuwa linatakiwa ubebe lenyewe, alafu unaubeba wewe mzigo ule. Yaani huyo mtu mimi, yani unajikuta wewe umebeba huku li mtu. Roho yako imebeba li mtu. Unanielewa? Haijambeba Kristo. Ina maana ni rahisi sana wewe kupigwa na adui. Lakini ukisema nimesamehe na nimesahau, yanabaki tu shuhuda kwamba katika kusamehe nimeona matokeo haya. Katika kusamehe nimeona matunda haya. Katika kusamehe nimeona baraka hizi kwa jina la Yesu Kristo. Yuko mtu mmoja ananielewa? Kwa hiyo ukiishi hayo maisha, adui hata akiinuka kupambana na wewe haendi mbali. Elewa hivyo, haendi wapi? Mbali. Bwana Yesu asifiwe. Ukiishi hayo maisha, adui hata akiinuka kupambana na wewe haifiki mbali huyo adui. Utamwona tu anaangukia pua. Akitaka kuvuta pumzi apumue, anavuta mchanga. Na maana yeye ndo anaharibikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Tumpe Yesu Kristo haki yake tena. Kwa hiyo tunapowasamehe na kuombea wanaotuuzi, tunapata nini? Ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua la haki, huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Kumbe ili uweze kuvuka hii vita na uweze kupigania vita na Mungu, maisha ya msamaha yanakufanya wewe upate kuwa mwana wa Mungu aliye hai. Unapokuwa mwana wa Mungu aliye hai, anakupigania vita yeye. Kila vita vyako anapigana yeye kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Tumpe Yesu Kristo haki yake tena. Yaani unakuwa mwana wa Mungu aliye hai. Ni Mathayo hiyo 5:44, nimeanzia 43, 44 na 45 nasoma hiyo. Kwamba lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Ndio maana nikaanza mwanzo kwamba huwezi ukapiganiwa vita na Mungu bila kufanana naye. Baba yetu aliye mbinguni, yeye anasamehe maadui na wanaomuuzi. Na ukiona ameamua kuangamiza, ameona hicho anachokiangamiza ni cha kuangamia kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ananielewa? Kuna watu mimi nilishawahi kuwapa maombi ya kuomba.
Kuna kipindi tena kuna watu niliwapaga tu maombi ya kibali. Kuna watu wanadharau ya maombi. Nikamwambia haya maombi ya kibali nendeni mkaombe. Walitukanwa sana na majirani zao. Mungu wenu ni kitu gani? Mungu wenu ni nani? Hey, tusi ajabu ajabu. Wakaja wanalia hapa. Yaani mchungaji, omba kabisa maombi. Maombi kabisa mchungaji, ikiwezekana tu kufika jioni tusikie mwingine ampigwa hata amevunjika mguu. Mchungaji, yani anamtukana Mungu wetu. Nikamwambia asanteni sana. Ni vizuri kuchukia kwa sababu ya wale wanaomtukana Mungu. Hata Daudi alichukia. Unanielewa? Nilivyoangalia nikamwambia hebu kwanza wasameheni. Nikamwambia nendeni mkaambie tumewasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Walivyoenda, mchungaji wenu naye ni mjinga eti. Tulipowatukana hivyo anawaambia kuja mtuombe msamaha, mtuambie mmetusamehe, mtusameheni. Wakaendelea kutukanwa tena. Mchungaji, hivi wewe upole huu wewe utaendelea nao mpaka lini? Tuelekeze maombi ya kuomba sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia napowapa maombi ya kuomba mwe mmesamehe, sameheni kwanza. Wakatulia, hasira zao zikaisha. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia nendeni mkaombe hivi, kwa kuwa mmesamehe, nendeni mkaombe hivi: Mungu, tunaomba kibali chako kitupatanishe na hawa majirani. Hey. Yaani nakwambia msamaha ni kitu cha ajabu. Walipoanza tu kuomba kibali cha kupatanishwa na wale majirani, walianza kupigwa mmoja mmoja. Mwingine akaenda akasema, sisi tulikuwa tunakuja kuchezea usiku mahali hapa, sasa sijui mmefanyeje yenyewe. Yaani hakuchelewa akahama. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wakabaki huru. Walivyokuja nikamwambia, umeona matokeo ya kusamehe? Maana huwezi ukajua mtu anayekuinukia na kuinukia akiwa na nia njema au nia mbaya. Mwingine anakuinukia ili Mungu akufundishe jambo fulani. Kwa hiyo ninyi mliposamehe na kuomba maombi ya kupatanishwa na hao, ina maana Mungu ameona hao watu sio wa kupatanishwa nao. Ndio maana akaamua kung'oa kila mmoja kwa staili yake. Bwana Yesu asifiwe. Ulishawahi wewe kusamehe mara ngapi ukaomba kupatanishwa na wanaokuuzi? Kwamba Mungu, mimi nimesamehe, zaidi ya yote naomba unipatanishe na huyo mtu, naomba unipatanishe. Kipigo cha hapo kama yuko kinyume chako. Maana Mungu ndiye anayeona sirini. Anaona ile roho ina chuki na wewe kwa nia njema, unaelewa? Aidha kuna jambo Mungu anataka kufundisha au ina chuki kwa nia ya uharibifu. Maana kuna chuki inaweza ikaonekana, kumbe ile chuki ndani yake ina nia njema, aidha ya kutengeneza jambo fulani. Kuna chuki ya uharibifu. Wale watu walipoomba yale maombi, Mungu akafanya hayo maajabu, wakarudi wanamtukuza Mungu. Mpaka leo hii ukimwambia kwamba acha maombi ya kibali, anakuambia wewe, maombi ya kibali nimeshuhudia maajabu yake kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo huwezi ukaomba kupatanishwa na adui kama hujasamehe. Maana Mungu ndiye anayejua kilicho ndani ya roho ya kila mtu. Sasa hivi tumekaa hapa, ni vigumu sana mtu kutambua mawazo. Hebu wewe unajua anachokiwaza huyo? Wewe unajua anachokiwaza huyo? Nani anayejua anachokiwaza jirani yake? Je, ukiwa umekaa hapo anawaza hii ni huyo aliyekaa hapa. Mchungaji tu akikosea akafumba macho kidogo na mtwanga Pepsi, utaangukia kule. Haujui anachokiwaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anakuangalia na kuhurumia, anamwambia Mungu msaidie huyo mtu, mpiganie, muokoe, mshindie. Maana anayejua mawazo ya moyo ni nani? Ni Mungu. Lakini silaha hii ni wachache ambao huwa wanaweza kuibeba na kuifanyia kazi kwenye maisha yao. Ni wachache. Kwa sababu gani? Wengi huishi katika hali ya kujaa uchungu, ghadhabu na hasira isiyo ya msamaha, ambayo matokeo yake huwa yanazaliwa mabaya. Kwa sababu unaweza ukaishi kwenye huo moyo wewe, yani ukaona hubarikiwi kwa sababu ya chuki, umechukia watu, ila baraka zako zikagoma. Bwana Yesu asifiwe. Maana anayelani analaniwa. Ukiishi kwenye moyo wa kutokusamehe, unaanza kupokea mabaya.
Kulingana na moyo wako ulivyo, kwa sababu chochote unachokiwaza ndicho kinachoendelea kuumbika, unachokinena ndicho kinachoumbika. Unanielewa? Kwa mfano, umekwazwa na mtu fulani, jirani yako, nani yako, unanielewa, ndugu yako, unanielewa? Alipokukwaza ukambeba moyoni, ukabeba moyoni, ukawa unamwazia mabaya kila itwapo leo. Unanielewa? Yale mabaya unayoyawaza na kuyanena ndo yanaanza kuumba uhalisia wa maisha yako wewe. Lazima tu kuna mambo yataharibika. Unanielewa? Huu wimbo aliyeimba, Mungu ambariki. Usifurahi juu yangu, ye adui yangu. Aliimba ule wimbo, ukiufuatilia umefungamanishwa na moyo wa msamaha. Yaani kuna hubiri, kuna injili inayozungumza msamaha. Kwa hiyo ukitaka kubarikiwa na Mungu, jifunze kusamehe. Sio kwamba hutakwazwa, utakwazwa. Naweza nikafundisha neno kama hili, unatoka tu kanisani unakwazwa. Unanielewa? Unapokwazwa, ishi kwenye huu moyo wa kusamehe. Moyo wa kusamehe ndio unaoleta matokeo ya baraka, ndio unaoleta nguvu ya wewe kupiganiwa na Mungu. Kuna watu walishashindwa kufikia baraka zao kwa sababu ya ghadhabu na uchungu wa kuapa sitasamehe. Tayari adui akapata mlango na njia ya kuwatumikisha wale watu kupitia ghadhabu. Maana vinywa vyao havineni baraka, vinanena mabaya. Vinywa vyao haviwezi kutamka nimebariki, nimesamehe, vinanena mabaya. Yale mabaya yanaumba uhalisia wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilijifunza tena jambo jingine. Haya maisha, mimi maisha yangu asilimia kubwa ni ya msamaha. Nayapenda sana haya maisha. Nilijifunza, huwa nashuhudia mara kwa mara kwamba tuliwahi kufanyiwa ibada za kuombewa tuchanganyikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilijifunza kitu tena kwenye hiyo hatua kwamba ni hatari na ni kitu kibaya sana, ni kitu kigumu na ni kizito. Ukute mtu amegoma kusamehe mwingine, unanielewa? Si anaomba mabaya kwa ajili ya yule mtu, unanielewa? Jinsi anavyoomba mabaya, hatari ilivyo kubwa. Mungu akimrehemu yule mtu anayeombewa mabaya, halafu Mungu akamfanikisha yule mtu anayeombewa mabaya, yule anayeomba mabaya ndiye anayeathirika zaidi. Tunataka huyu mtu asifanikiwe, hajalishi wanaomba kwa namna gani. Kuna wachawi wanaotumia maombi ya neno la Mungu na wenyewe wanaroga, unanielewa? Kuna wachawi wanaotumia uchawi, unanielewa? Hilo lielewe. Kwa hiyo mtu, nitoe mfano huu halisi nielewe sasa kwamba aidha mtu anakutakia mabaya halafu akashangaa umeanza kujenga. Aidha alikuwa anatembea anaambia watu huyu ni wa hivi hivi, hata kaaga ajenge, hata kaaga afanye hiki, hata kaaga afanikiwe, huyu ni wa hivi hivi, kale kachuki amekaendesha bila kusamehe. Halafu ashangae aone unajenga. Unanielewa? Lakini aone unafanyaje? Unajenga. Aliyekuwa anasema hutajenga. Unadhani jinsi unavyoanza kupiga hatua ya wewe ya kufanikiwa ni fimbo na ni hatari sana kwa yule aliyekuwa anatangaza hutajenga. Ukisha tafakari hayo ndo unauona umuhimu wa moyo wa msamaha, kwa sababu maisha ya mtu ni fumbo na anayelijua hilo fumbo ni Mungu peke yake, kwa jina la Yesu Kristo. Yuko mtu mmoja ananielewa? Haya yote mimi nimeangalia na kujifunza. Ndio maana mtu akiishi kwenye huu moyo hata kaa waze kunenea mtu mabaya, hata kama akikwazwa atasema nimesamehe, kwa sababu haijui kesho ya mtu. Unanielewa? Kuna watu waliodharaulika mida fulani, maisha fulani wakayapitia. Watu maadui wakainuka wakaonekana, lakini baada ya muda Mungu akasema nimesamehe watu hawa, akashusha ghadhabu ya wale watesi, wale watu waliodharauliwa wakainuliwa, wale waliowadharau wakashushwa zaidi, na ikawa ni fimbo ya mateso kwao. Fimbo ya nini? Ya mateso.
Tafakari hilo, ukiliangalia utaishi kwenye maisha ya moyo wa msamaha sana. Watakuuzi wowote wale, watakukela, watakuchukiza, watakutukana, utafanyaje? Hautainuka kupambana. Utamwambia Mungu, nimesamehe. Furaha yako ni hii kwamba hawa watu waniumize, nimesamehe. Maana isingelikuwa furaha yako ungelizuia nisiumie, lakini nimeachilia katika roho. Mtu yule lazima Mungu amfariji. Kama ni machozi analia, Mungu atayafuta kwa kupigana yeye mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Tumpe Yesu Kristo haki yake. Moyo wa msamaha ni nguvu inayosababisha kupata sehemu pamoja na wakuu. Moyo wa msamaha ni nguvu inayosababisha kupata sehemu pamoja na wakuu. Kuna mtu ananielewa? Yaani Mungu anaweza akakupa sehemu pamoja na wakuu ukiwa na moyo huu. Na moyo wa msamaha ni nguvu inayosababisha kupata sehemu pamoja na wakuu na kugawanya nyara pamoja na walio hodari. Yaani wewe unaonekana ni mnyonge, lakini unagawana nao nyara walio hodari. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ya unyonge wako Mungu anakutegemeza na kuinua na kukubariki na kukufanya uwe mkuu kuliko hao wanaojiona hodari na wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa msamaha ni kujitoa ili kubeba madhaifu ya wengine. Hebu tuone kitabu hiki cha Isaya 53. Alafu tutaenda kumalizia kitabu cha Luka 23:38. Isaya 53 mstari wa 12. Isaya 53 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu. Mtu anayekuwa na moyo wa msamaha, Mungu anasema atamgawia sehemu pamoja na wakuu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtoto mmoja aliwaigi kwa kukwazwa na wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Aliwahi kukwazwa na wazazi wake. Alipokwazwa na wazazi, kuna makwazo ya kawaida, unanielewa? Na kuna makwazo yanayozidi ufahamu wa kibinadamu. Kama huna Mungu lazima tuanguke. Bwana Yesu asifiwe. Alivyokwazwa na wazazi, akakwazwa, akakwazika kweli kweli. Kuna mtu ananielewa? Makwazo ya kwamba kiasi cha kukataliwa. Alivyoona manyanyaso yanazidi kudhihirishwa kwamba kweli anadhihirika kwamba yeye huenda sio mtoto wa ile familia, aliamua kuondoka kwenye ile familia. Alivyoondoka hakutaka mawasiliano hata kidogo na ile familia. Kuna mtu ananielewa? Ule uchungu akaubeba. Amekwazwa ndio, lakini akabeba ule uchungu kwa hali ya juu sana. Alivyobeba ule uchungu kikageuka kuwa kifungo kwake. Maana alikuwa anatafuta, anasema nikifanikiwa watanikoma. Wengine wanafanikiwa, yeye hafanikiwi. Ina maana uchungu aliokuwa nao ulikuwa kwamba huenda angelifanikiwa, alikuwa lazi hata kufanya mabaya zaidi kwa wazazi wake. Kwa sababu ya ile ghadhabu na uchungu alionao katika hali ya utafutaji wake wa kisasi, kwamba nikifanikiwa watanikoma. Pambana akawa mtu mwenye juhudi sana, lakini mafanikio hakuyaona. Ndipo siku moja akaponywa kwa nguvu ya msamaha. Aliponywa kwa nguvu ya msamaha kwa kuambiwa tu kwamba uchungu ulio nao kwa kuwabeba wazazi wako, wasamehe kuanzia leo. Watafute waambie nimekusamehe baba, nimekusamehe mama, waambie hivyo. Akasema inawezekaneje? Unataka kufanikiwa yeye, wasamehe.
Kwa kuwa alikuwa amepambana muda mwingi haoni mafanikio, akaona hili neno huenda ndo neno la baraka zangu. Akatii ile sauti ya mtumishi. Akafanya utaratibu wa kufuatilia kupata mawasiliano. Hatimaye akayapata mawasiliano ya wazazi wake. Akapiga simu, halo baba, unaongea na fulani mwanao. Hey, mwanangu, tulikuwa tunajua washasahau na kwamba walimkataaga. Tukujui uko wapi, tushajua kwamba ushakufa, kumbe upo hai. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto alichokisema, nilikwazika, niliuzika sana, niliumia moyo wangu sana. Ndio maana mimi sikutaka hata kuwasiliana nanyi, lakini nimesamehe. Mliniumiza kwa hiki, lakini baba nimekusamehe. Na mama yake akamwambia hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nimesamehe. Tangu siku alivyotamka hivyo, kuna mabadiliko kwenye maisha yake yalianza kuonekana kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ananielewa? Lakini Mungu akaanza kubadilisha historia ya maisha yake tangu siku hiyo. Wazazi walivyoambiwa vile wakawa wanashangaa, hivi kweli hili ndo lilimfanya mwanetu akaondoka? Si tulikuwa tunaona jambo la kawaida tu. Tulikuwa tunaona ni hali ya kawaida. Kumbe hilo ndilo liliumiza moyo wake. Kwa hiyo kumbe unaweza ukashindwa kupewa sehemu pamoja na wakuu, Mungu akakunyima kwa sababu anauona moyo wako ni wa kisasi. Mtu fulani alikukosea, unapambana upate mafanikio kwamba nikipata kiasi fulani nitafanya jambo fulani baya juu ya huyu mtu. Mungu akakunyima sehemu pamoja na wakuu, asikupe hiyo sehemu, maana anajua akikupa ile sehemu itakuwa ni kwa ajili ya hasara na uharibifu. Ina maana utaingia tena kwenye uharibifu tena mkubwa zaidi. Jifunze kufanya mema machoni pa watesi wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nguvu ya moyo wa msamaha. Kwa hiyo ukiwa na moyo wa kusamehe utapewa sehemu pamoja na wakuu. Mungu anajua wengine wanapolia mwaka mbaya, hauna mafanikio, si nini, Mungu anakuvusha kwa wale wanaofanikiwa na kuweka sehemu moja nao. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo unakuta watu wanalia mwaka mbaya huu, mwaka huu si mwaka wa nini, ni mwaka wa namna gani, ni mwaka mgumu, hali ya hewa hii. Mimi nishakataa hiyo hali. Kwamba hii hali ya hewa hii. Na wengine tu kwenye biashara zao unaanza kuangalia na wengine. Na wengine wanalia hivyo hivyo. Hawauzi kama mimi hapa. Kataa hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu lazima akupe sehemu pamoja na wakuu katikati ya wafanyabiashara wote, sio kwamba wewe tu haufanyi, yani sio kwamba wote hamuuzi. Kuna wengine wanasema hali ya hewa ni nzuri tu, nimeuza leo, nimefanya hiki. Ila wewe unaungana kwenye madhaifu. Unapoungana kwenye madhaifu, ina maana unanyimwa sehemu ya pamoja na wakuu. Wengine wanaposema hali ya hewa mbaya, wewe badilisha hali ya hewa. Hali ya hewa itakuwa mbaya kwa wengine wanaokiri, lakini mimi hali ya hewa kwangu ni nzuri kwa jina la Yesu Kristo. Usijifariji chini ya madhaifu, ukajifariji ukiwa kwenye madhaifu. Kwa unapopindua yale, ndani yako kuna moyo unaoitwa moyo wa msamaha kwa jina la Yesu Kristo. Ule moyo unakufanya ufanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Ule moyo unakufanya uinuliwe kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo Mungu anakufanya upate sehemu pamoja na wakuu na kugawanya nyara pamoja na walio hodari. Moyo wa msamaha ni kujitoa ili kubeba madhaifu ya wengine. Yaani unakuta watu wanafanikiwa, katikati ya watu wanaofanikiwa na wewe umo. Unanielewa? Katikati ya watu wanaoinuliwa na wewe umo. Unanielewa? Katikati ya watu wanaobarikiwa na wewe umo. Unanielewa? Hiyo nguvu inatokana na moyo wa msamaha. Nje na hapo hamna. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 53 mstari wa 12, endelea kulisoma neno. Kwa hiyo nitawagawia Nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao. Lakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji. Kama tunaambiwa kuwaombea wale wanaotuzi, kuwaombea wakosaji. Huyu ni Yesu Kristo, anasemwa katika hali ya unabii kwa kinywa cha nabii Isaya. Anabeba madhaifu, anabeba dhambi za wengi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mgeukie mpendo, mwambie mpendo katika Bwana, wewe hapo ulipo umebeba dhambi za wangapi? Ni wakosaji wangapi unawaombea? Unawaombea wasamehewe? Ukiangalia ndani ya moyo wa huyo, ukimwangalia ndani yake huyo moyo wake, unanielewa? Asilimia kubwa utakuta maombi ya kufyeka tu. Kuna wengine Mungu hataki wafyeke, wanataka wasamehewe ili watukuzwe Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Hilo lazima ulielewe. Kuna wengine wanaishi katika madhaifu, dhambi, uharibifu ili waombewe. Mimi haya Mungu alishanifundisha yote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza kukuta mtu anaishi maisha fulani chukizo. Namwambia wewe njoo hapa. Mungu hayapendi haya maisha. Kufika nikamuita, nimeomba sana kwa ajili yake na naendelea kuomba sana kwa ajili yake. Kuna kipindi ukiwa unaombea watu, Mungu anakuambia tumuite, ongea naye. Mungu anakupa kibali, ukiongea naye anakuelewa, anaendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ananielewa? Kuna vingine ukipiga magoti tu kuomba, Mungu anakuambia mwanangu, hapo utaomba mpaka magoti yataisha. Hata ukileta ya mchina na yenyewe yataisha. Hiki nimekiandaa kwa ajili ya kukiangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Lakini hizo siri zinatokana na Mungu. Na wanapewa hizi siri wale wanaomcha Mungu katika roho. Unanielewa? Anakuambia huyu mtu nimemwandaa kwa ajili ya hiki, au huyu mtu atabadilika baada ya muda fulani, ili aache uongo, ili aache vita, aache hiki, aache hiki, baada ya miezi kadhaa mbele ndio atabadilika. Kwa hiyo unaendelea kuombea mpaka atakapobadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Unapoona mtu nimesimama nasoma SMS ya uharibifu hapa, si tu kwamba nimekurupuka kusoma SMS ya uharibifu. Mungu amenifunulia tangu muda ninamuombea yule mtu. Wakati mwingine nimemuita nikamuonya, akasema nimeacha, afu akajificha akaendelea. Siku moja unasema watu, Mungu anakuambia hebu tumbua hilo jipu. Unapasua, hauangalii hata linapasuka kwa namna gani. Likipasuka kwa hivi hivyo hivyo, likipasuka lije mdomoni wewe utajua. Si unapasua jipu? Unaweza ukapasua jipu hivi likaruka kuja mdomoni. Utajua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana unamwambia mtu ule ukweli alafu anakutukana. Si ni jipu lililorukia mdomoni hilo? Kuna mtu ananielewa? Wewe Mungu anataka upone, ananiponya nini? Kunizalilisha tu. Nini? Kwani si ni fala tu kama mafala wengine? Hilo ni jipu lililopasuka likaja wapi? Lakini daktari hana shida, unanielewa? Anayepasua majipu hana nini? Hana shida. Kazi ya kupona na kufa yule mtu ni ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika hatua kama hizo unaona naweza nikasimama nikasoma hata SMS, mtu ana simu yake huko, namwambia wewe simu yako ni uharibifu, ni uchafu. Nimeanza mwanzo. Wakati mwingine mwambia tubu, acha hiki, lakini anakukubalia ndio. Akitoka anasema unanizuia wewe nini? Anaendelea na mbio zake. Siku moja utasimama tu madhabahuni, Mungu anakuambia yatosha. Yatosha. Ndio maana unaona inasomwa SMS katika hali ya Roho wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ninamshukuru Mungu, walio wengi waliopitia hilo jaribu na huo mtihani, walio wengi walishapona kwa jina la Yesu Kristo. Muulize mpendwa, kama na wewe umo mwana wa Roho kufika akasema hivi, jihadhari, kuna Jumapili moja utakutana na uso wa Bwana. Acha njia mbaya, mpe Mungu nafasi katika jina la Yesu. Mtu anayesamehe anafurahia sana kutukanwa kwa ajili ya kweli. Na naelewa?
Yaani mimi huwa nafurahia mno nikimwambia mtu ukweli akanitukana, nafurahiaga mno. Nafurahia sana, nabarikiwa. Sababu yule mtu hajanitukana mimi, amemtukana Mungu aliyenituma nimsaidie au nimwambie ukweli. Kuna mtu ananielewa? Na hata kama angelinitukana nitamwambia nimekusamehe pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ninajua vita vile sio vyangu mimi, ni vya yeye aliyenituma. Umeona hayo maisha? Hayo maisha yamebeba baraka na yamebeba mafanikio makubwa kwa jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Tumuone huyu Yesu Kristo, tumuone huyu Yesu. Yeye alifanyeje? Je, hakukutana na haya? Luka 23. Lazima tumuone na huyu kiongozi wetu, tumuone huyu kuhani mkuu, tumuone huyu nabii mkuu. Je, yeye hakukutana na haya? Maana tunajifunza kwa yeye, tunafanana na yeye. Ni kitabu cha Luka sura 23. Nianze kusoma kwa haraka haraka sana. Pointi yangu iko kwenye mstari wa 34 na kuendelea, lakini nianzie mstari ule wa 27. Mstari wa 27 unasema, mkutano mkubwa wa watu wakamfuata na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kumwombolezea. Huyu Yesu kulingana na matendo yake wakati anakamatwa kwamba akasulubiwe, unanielewa, msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Alipokamatwa akasulubiwa msalabani, kuna watu waliomfuata katika hali ya kumwombolezea. Walipokuwa wakimwombolezea Yesu, Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Kwa sababu gani? Yesu alikuwa anajua anachokifanya. Japo wanamuona anateseka kwa macho ya damu na nyama, ila anajua anatimiza makusudi ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ananielewa? Kwa maana tazama, siku zinakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Ndipo watakapoanza kuiambia milima, ndipo watakapoanza kuiambia milima, tuangukieni na vilima tufunikeni. Ndipo watakapoanza kuiambia milima, tuangukieni na vilima tufunikeni. Kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mti mkavu? Yesu anasema yeye ni mti mbichi, itakuwaje katika mti mkavu? Na anasema haya kwamba kuna siku zinakuja mateso yatakuwa ni makubwa zaidi. Watu watatamani kwamba heri milima iwaangukie, vilima viwafunike. Lakini kama wametenda hayo katika mti mbichi, itakuwaje katika mti mkavu? Wakapelekwa na wana wengine wahalifu wauawe pamoja naye. Na walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye na wale wawili na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto, sehemu panapoitwa fuvu la kichwa, wakamsulubisha Yesu. Walipomsulubisha huyu Yesu Kristo, Yesu akasema, nisikilize, habari ya kusulubishwa msalabani ni mateso yasiyo ya kawaida. Anateswa na wanaomtesa ana uwezo wa kutamka jambo lolote wakakauka, lakini kwa sababu ya kusudi la Mungu anafanywa haya na anasema nini kinachosemwa na Yesu Kristo kutoka kinywani mwake? 34 akasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Bwana Yesu asifiwe.
Mtu anayeweza akasema Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui atendalo, yeye hajasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Anayesema Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo, toka ndani ya moyo wake alikuwa amesamehe. Unanielewa? Niliwahi kuletewa kesi ya namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyechokozwa na mwingine. Unanielewa? Tunaendelea kufuatilia kutatua, yule mchokozi akazidi kuchokoza. Unanielewa? Mchokozi alivyozidi kuchokoza, kwa kuwa huyo anatambua tunaongea na nani. Unanielewa? Ilibidi aseme tu wa Mungu, huyu mtu msamehe. Unanielewa? Lakini aliposema hivyo, nikahakikisha wazi kwamba huyu mtu anayesema msamehe huyu mtu amesamehe yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Mtu anayesamehe cha kwanza amesamehe. Yesu mwenyewe anaenda mbali zaidi, anasema hawajui watendalo. Kwa kuwa hawajui watendalo. Na wewe leo hii unaweza ukamwambia Mungu, kwa kuwa nimesamehe walionizihaki, walionidharau, walionikejeli, walioniuzi, walionipiga vita, wengine walisema hutofanikiwa, imekuwaje, imefika wapi, unanielewa? Ukasamehe, halafu ukapiga magoti ukamwambia Baba Mungu wangu, wasamehe watu, maana walikuwa hawajui watendalo au hawajui watendalo. Kwa nini Yesu anasema hawajui litendalo? Baada ya muda, muda sio mrefu, katika furaha yao, furaha yao itageuka kuwa majonzi na kilio kikubwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu anayetamka hivyo anajua nguvu inayotokana na msamaha. Unanielewa? Yesu alipotamka hivyo, kuna kitu kilienda kuzaliwa kutokana na hiyo sauti. Nani anakijua? Wamefanya hayo, wamesulubisha msalabani. Yesu anasema Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawa mavazi yake, wakayapiga kula. Yaani hata mavazi ya Yesu yalipigiwa kula. Nani anachukua hii? Nani anachukua kanzu? Ila yeye amesema Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Nini kilizaliwa baada ya hapo? Sio kwamba Yesu alisema tu, hakukuwa na matokeo. Kulikuwa na matokeo yanayotokana na nguvu ya msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kuliona neno sasa, tukakiona ambacho kilitokea. Watu wakasimama wakitazama, wale wakuu nao walikuwa wakimfanyia mzaha wakisema, aliokoa wengine na ajiokoe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Aliokoa wengine na ajiokoe mwenyewe. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Nimekumbuka hapa tena. Kuna mtu mmoja alikuwa anaombea mtu, unanielewa? Alivyokuwa akiombea mtu, unanisikia? Lakini akafunguliwa yule mtu akakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu yule mtu akaja akapita kwenye kajaribu na yeye, unanielewa? Kale kajaribu, kumbe ni Mungu alikuwa anamtengeneza ili akue zaidi, unanielewa? Kupitia kale kajaribu anakokapitia akaanza kuzihakiwa na kutukanwa, unanielewa? Alimwombea yule aliyekuwa anaumwa tumbo, si aombe na yeye mguu wake upone kale ka kichomi, unanielewa? Lakini hawa wanasema habari ya huyu Yesu, kwa kuwa hawajui watendalo wanamdhihaki, hawajui ndani yake kuna nini. Ndivyo ilivyo hata leo katika dunia hii tulionayo, watu wanaishi katika haya maisha ya mzaha. Yule mtu hakushindana kwa chochote kile. Baada ya muda mchache Mungu akatenda. Unanielewa? Waliokuwa na mzihaki wakawa naenda, hii na wewe, hii una Mungu.
Tulikuwa tunajua unakufa. Unanielewa? Lakini tulikuwa tunajua unakufa. Mungu wako ni Mungu mkuu sana. Amekuokoa na hili jaribu. Amekuinua na kukuvusha katika hili. Kumbe Mungu alikuwa anafanya hayo na kuyaruhusu hayo ili ajitukuze yeye Mungu kwa nguvu ya moyo wa nini? Wa msamaha. Unanielewa? Unanielewa? Yule mtu alivyoendelea kuishi yale maisha ya msamaha, Mungu akamtegemeza na kumuinua na kumfanya kuwa mkuu zaidi. Kuna mtu ananielewa? Lakini Mungu akamfanya kuwa mkuu zaidi, akainuka. Lile eneo mpaka leo katika huduma zilizo kubwa, huduma yake ndiyo kubwa, yuko Serengeti. Bwana Yesu asifiwe. Ila mwanzo wa huduma yake alipitia jaribu, lakini maisha yake yalikuwa ni ya msamaha. Baba, wasamehe wajua walinenalo, wasamehe wajue nenalo. Mungu wake yuko wapi? Mungu wake ni yupi? Mungu wake ni nani sasa? Mbona anateseka? Mungu akafanya maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe unaweza ukapitia kwenye changamoto fulani, ukazalauliwa, ukazihakiwa, lakini Mungu anakusudi na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie mpendo katika Bwana, jaribu unaloliona ni kipimo cha roho, ni kipimo cha ukuaji wako wa kiroho. Ukiruhusu kumezwa na hilo jaribu, utamezwa mwenyewe, lakini usiporuhusu, moyo wa msamaha utadhihirisha makuu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Huyu Yesu wakamdhihaki, wakamfanyia mzaha, waliosema aliokoa wengine na ajiokoe mwenyewe. Kama ndiye Kristo mwana wa Mungu mteule wake, ajiokoe mwenyewe. Wale askari nao wakamfanyia dhihaka, wakimwendea na kumletea siki, huku wakisema, kama wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi, ujiokoe mwenyewe. Na juu yake palikuwa na anwani, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Dhihaka. Wanapoona kwamba wamemsulubisha msalabani, wakaanza kumdhihaki. Hata wewe kuna mapepo wanakudhihaki, kuna mizimu inakudhihaki, kuna magonjwa yanakudhihaki. Yameandika huyu sio wa kutajirika, yameandika yanayoyajua yenyewe. Kuna siku moja kupitia nguvu ya moyo huu wa msamaha na usema, hayo mapepo yatasema huyu ni mkuu kuliko sisi kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo mizimu itasema huyu ni mwana wa Mungu kweli katika jina la Yesu Kristo. Hayo magonjwa yatasema huyu ni mwana wa Mungu kweli katika jina la Yesu Kristo. Huo umaskini utasema huyu ni mwana wa Mungu kweli katika jina la Yesu Kristo. Chochote unachokiona kinakudhihaki, haijalishi ni magonjwa, ni utasa, ni nini, kuna siku vitakiri na kusema huyu kweli ni mwana wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Tumpe Yesu Kristo haki yake. Wewe unaweza ukaangalia tu kuzihakiwa ni wanadamu. Kuzihakiwa inategemea. Unaweza ukazihakiwa na wanadamu kupitia magonjwa, kupitia utasa, kupitia nini, kupitia chochote ambacho kinafanya utukanwe, uzalauliwe. Eti ameokoka. Yaani unakuta kitu kimetengenezwa cha kiroho kinachokufanya ukae katika dhihaka fulani. Mungu wako yuko wapi? Ukikosea tu kawaambia ila najisikia kama kakichwa kanagonga, sio muombe Mungu wako huyo akuponye. Kuna mama mmoja ambaye alikujaga hapa siku moja, yani niliumia sana moyo. Nilipoumia nikamwambia, mama, moyo wa kwanza ni wa msamaha. Yaani alishangaa mguu unakuwa kana kwamba unawaka moto, alafu kaanza kubabuka. Unaelewa? Yuko kazini anafanya kazi, ni jirani yake anamwambia, simejifanya warokole. Utapambana na hali yako. Kweli inaweza ikawezekana kweli? Inaweza ikawezekana. Moto ule ukazidi kuongezeka kwa yule mama. Ila alivyokujaga hapa nikaomba naye, nilitamka tu neno. Mpaka leo moto ulishazimika na haukutajwa kwake tena kwa jina la Yesu Kristo, na hutatajwa kwake tena kwa jina la Yesu Kristo. Kwa nini uzihakiwe? Muombe sasa Mungu wako akuponye.
Kila siku kanisani, kila mara kanisani, Mungu wenu yuko wapi? Hayo yapo. Unapoziakiwa namna hiyo, ukiwa unajua siri ya msamaha, samehe. Mungu anapoenda kudhihirisha ukuu wake, kila mmoja atasema kwamba hakika Mungu yupo, hakika huyu ni mtu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Nani anaweza akavumilia kuzihakiwa? Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akasema, akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo, nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Mwingine aligundua hili akasema, Yesu anasulubishwa msalabani, yuko anateseka, lakini hakutenda lolote lisilofaa. Nini kilizaliwa? Kilichoendelea, niendelee kusoma neno kisha nikasema hiki ambacho kilizaliwa. Kisha akasema, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amini na kuambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Hapo ilikuwa yapata saa 6, kukawa giza juu ya nchi yote hata saa kenda. Wangapi wanajua saa kenda? Hapo ilikuwa yapata saa 6, kukawa giza juu ya nchi hata saa kenda. Wangapi wanajua saa kenda? Saa kenda. Kumbe wengi tunajua saa kenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni saa ngapi kwa saa za Tanzania? Ikafika hadi saa kenda. Ilipofika saa kenda, jua limepungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati. Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Unaona mtu ambaye anasamehe, yaani yeye ni kujikabidhi kwa Mungu nyakati zote. Unapopita kwenye majaribu, jikabidhi kwa Mungu nyakati zote kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo. Na nielewa mwana Mungu. Alipokwisha kusema hayo, alikata roho. Yule akida alipoona yaliyotukia, alimtukuza Mungu akisema, hakika yake mtu huyu alikuwa mwenye haki. Hakika yake mtu huyu alikuwa mwenye, na nielewa, nguvu ya msamaha ilisababisha pazia la hekalu lipasuke. Unanielewa? Nguvu ya msamaha ikasababisha hata akida yule akili na kusema, hakika huyu alikuwa mtu mwenye haki. Yote haya yanatokea, yanazaliwa kwa sababu ya nguvu ya msamaha. Kutoka saa 6 mpaka saa 9 giza nene. Yote haya yanatokea kwa sababu ya moyo wa msamaha. Mungu alifanya maajabu kuwajulisha wote kwamba hakika Mungu yuko pamoja na Yesu Kristo katika jina la Yesu. Naomba usimame. Sema, e Mungu Baba, nipe moyo wa msamaha ili matokeo ya utukufu wako yadhihirike. Hata yule roho wa uharibifu aanguke kupitia nguvu ya msamaha. Kuanzia leo, kila mtu aliyezihaki hatima yangu, aliyezihaki maisha yangu, ninasamehe. Na kwa kuwa nimesamehe, naomba ishara zako zidhihirike kwa uweza wako tangu sasa. Kuanzia leo, mimi natangaza msamaha kwa yeyote aliyenikosea, na mimi pia naomba msamaha kwa roho yoyote niliyoikosea kwa kujua ama kwa kutokujua. Siku hii ya leo natangaza msamaha. Mtumishi yule aliyedhihakiwa na wanadamu ukamheshimisha, Na mimi naomba sehemu ya neema hiyo, sehemu maradufu ya hiyo neema, neema hii ya kuzihakiwa na wanadamu na kuheshimishwa na wewe, ninaiomba iwe kwangu tangu sasa. Moyoni mwangu sitashindana na mtu awaye yote anenaye mabaya, anenaye machukizo, maana nimegundua moyo wa msamaha unatenda kazi wakati wa vita, wakati wa magumu, wakati wa zihaka, wakati wa kudharauliwa, wakati wa kunenewa mabaya, wakati wa ukaliwa vikao vya zihaka, wakati wa kuudhiwa na watu. Hapo ndipo moyo wa msamaha unadhihirika. Kama Baba yetu, wewe muumba wetu ulitusamehe, na mkombozi wetu Yesu Kristo ni wa kwanza kusamehe. Hata mimi leo ninatangaza nguvu ya msamaha ikafungue malango ya baraka zangu. E Mwenyezi Mungu, ikiweko baraka, ikiweko nguvu, ukiweko uweza unaotokana na msamaha, utende kazi sasa pamoja na mimi. Yakiweko maarifa, ikiweko hekima inayoambatana na msamaha, iwe juu yangu sasa, iwe juu yangu sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Ikiweko roho inayoambatana na msamaha, iwe juu yangu sasa, itende kazi pamoja nami kwa jina la Yesu Kristo. Ikiweko neema inayotenda kazi pamoja na msamaha, iwe juu yangu sasa, iwe juu ya kanisa, maana Bwana umesema utalijenga kanisa lako juu ya mwamba, juu ya mwamba. Tunakusihi juu ya mwamba wa msamaha ulijenge kanisa lako, ulijenge kanisa lako juu ya mwamba wa roho ya msamaha, ulijenge kanisa lako ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Nyenzi, tunaomba uijenge madhabahu yako juu ya mwamba wa msamaha, maana tunaamini mwamba huu hautikiswi na chochote, haushindwi na chochote. Kila kinachoinuka juu ya mwamba wa msamaha kinaanguka na kupondwa kabisa, kinasiginwa kabisa na kuwa tikitiki, na kisulisuli cha Bwana kinakipeperusha na kukitupa mbali, hali ya majivu yasiyoweza kusimama tena. Juu ya huu mwamba wa moyo wa msamaha uijenge mavuno, ili watu wote wakiri na kusema ya kuwa Mungu yuko pamoja na watu hawa, Mungu yuko pamoja na kanisa hili, Mungu yuko pamoja na huduma hii ya mavuno, Mungu yuko pamoja na mwana wa Roho, katika jina la Yesu. Ee Mungu Baba, maisha yangu uyaimarishe, uyajenge juu ya mwamba wa msamaha. Yesu ulivyosamehe na yule akida akakiri ya kuwa mtu huyu alikuwa ni mwenye haki, na mimi hatima yangu, maisha yangu yaimarishe juu ya huu mwamba. Kila wanaoshindana nami, wanaonizihaki, wanaonidharau, Wanaonitukana, wanaoninenea mabaya kwa namna yoyote, wakiri kwa vinywa vyao waseme, hakika huyu ni mwana wa Mungu, ni mwenye haki wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu ni mwema. Unaweza ukashika sadaka yako kwa ajili ya ibada ya leo. Huko ndiko tumekamilisha ibada ya mafundisho. Itamkie tu sadaka yako habari ya huu mwamba wa msamaha. Ielezee sadaka yako habari ya huu mwamba wa msamaha. Inenee sadaka yako habari ya huu mwamba wa msamaha. Nenea sadaka yako habari ya huu mwamba wa msamaha. Nenea sadaka yako habari ya huu mwamba wa msamaha. Nenea sadaka yako habari ya huu mwamba wa msamaha. Mwamba wa msamaha unaokoa, unafungua, unaponya. Mwambie tu Mungu ayaweke maisha yako juu ya mwamba wa msamaha. Unapoomba, Mungu mwenyewe anakufungua kupitia nguvu ya msamaha. Kuna vitu vinapondwa ndani yako, vinavunjika kabisa. Maisha yako yanajengwa juu ya mwamba wa msamaha. Yanajengwa juu ya mwamba wa msamaha. Hata kama kuna vitu ulikuwa umebeba, kuna wanadamu ulikuwa umebeba, futilia mbali. Imarika juu ya mwamba wa msamaha. Jengwa juu ya mwamba wa msamaha. Imarika juu ya mwamba wa msamaha. Jengwa juu ya mwamba wa msamaha kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo. Imarika juu ya mwamba wa msamaha kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Wowote wanaoinuka kinyume chako watapondwa na kupigwa kabisa kupitia nguvu ya mwamba wa msamaha. Maana msamaha ni roho inayoleta ukombozi. Msamaha ni roho inayodhihirisha ukuu. Na Mungu ameshatenda, amemkomboa. Amemkomboa kila mmoja ambaye amekusudia kumkomboa kupitia hili neno. Tamka tu neno lako, ukimaliza kutamka unaweka sadaka yako. Baba, kila mmoja anayekaribia kitunga hiki, anayekaribia sanduku la hazina, kukiwa na jambo ndani yake lilikuwa limemfunga likaendelea kuyeyuka. Wengine umewahudumia wakiwa wameketi kwenye viti vyao. Ninakutukuza kwa sababu ya ukuu na uweza wako. Juu ya mwamba wa msamaha unatenda mambo makubwa. Juu ya mwamba wa msamaha unafungua waliofungwa. Jenga maisha ya kila mmoja moja juu ya mwamba wa msamaha, maana huko ndiko ulikoamuru miujiza mikubwa na maajabu makubwa. Huko ndiko ulikoamuru ukombozi. Huko ndiko ulikoamuru watu kufunguliwa na kuwekwa huru. Huko ndiko ulikoamuru watu kuponywa. Huko ndiko ulikoamuru watu kubarikiwa. Huko ndiko ulikoamuru watu kuinuliwa na wewe. Baba, jenga huduma yako juu ya mwamba wa msamaha, ili watu wote wakajua kwamba Mungu upo. Wote wakajua kwamba Mungu upo. Jenga kanisa lako juu ya mwamba wa msamaha. Jenga kila moja moja juu ya mwamba wa msamaha. Ukatuimarishe juu ya mwamba wa msamaha. Ukaimarisha maisha ya mama yule juu ya mwamba wa msamaha. Imarisha maisha ya baba yule juu ya mwamba wa msamaha. Imarisha maisha ya dada yule juu ya mwamba wa msamaha. Imarisha maisha ya dada yule juu ya mwamba wa msamaha. Imarisha maisha ya kaka yule juu ya mwamba wa msamaha. Jenga kila mmoja juu ya mwamba wa msamaha. Imarisha kila mmoja juu ya mwamba wa msamaha. Maisha na uchumi wetu ukauimarisha juu ya mwamba wa msamaha. Wote wanaoshindana na milango ya mafanikio yetu, wanaoshindana na miradi yetu, wa Baba Mungu wa mbingu na nchi, wakiri na kusema kwamba miradi hii haikuanzishwa kwa akili za binadamu, bali ni Mungu mwenyewe aliyekusudia. Waseme kanisa hili halikuanzishwa kwa akili za mwanadamu, bali ni wewe Mungu uliyekusudia liweko kanisa hili. Baba, imarisha huduma juu ya mwamba wa msamaha. Imarisha kanisa juu ya mwamba wa msamaha. Imarisha madhabahu juu ya mwamba wa msamaha. Ukajenge kanisa lako, ukaimarishe kanisa lako. Wote wanaoshindana wakakiri na kusema hakika Mungu yuko pamoja nao, hakika Mungu yuko pamoja nao. Watu hawa, Mungu aliye hai, watu wakakiri na kusema Mungu yuko katikati yao, Mungu yuko katikati ya wana mavuno, Mungu yuko katikati ya watu hawa. Kila mmoja akaseme hayo, kwa sababu mwamba wa msamaha ndiko tumesimama. Juu ya mwamba wa msamaha nimesimama, juu ya mwamba wa msamaha nimesimama, juu ya mwamba wa msamaha, katika uweza na nguvu za Mungu aliye hai. Kila wanaozihaki, kila wanaodharau, kila wanaotukana, wakiri kwa vinywa vyao na kusema ya kuwa hakika Mungu yuko pamoja na wana wa Mungu hao, yuko katikati yao. Mungu ni msaada na ngome yao, Mungu ni kimbilio lao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Weka sadaka yako kwenye kitunga. Unamshukuru Mungu kwa imani.
Baada itakuwa imefika hatima. Tukutane siku ya Ijumaa.